Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Bila shaka hujambo. Kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wanazuoni wafunguka baada ya kushiriki maonyesho ya Umoja wa Mataifa katika maadhimisho ya miaka 78 ya chombo hicho. Na leo mashinani tunasalia hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa na ujumbe wa vijana kutoka kwa mwanariadha wa Kenya aliyeshiriki mbio za marathon juzi Jumapili.
Watie bidii kwa kila jambo muhimu. Tafadhali kwa wasichana wetu, soma. Hiyo ni kitu muhimu sana ningependa kusema. Ukisoma pia kuna nafasi nyingi sana.
Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 7 ya mwezi Novemba mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa nikiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Lakini kabla ya kusonga mbele na nilichokuandalia, ni wakati wa habari kwa ufupi. Kwako Flora Nducha.
Asante Arnold, na ninaanzia Mashariki ya Kati, hususan ukanda wa Gaza ambao unazingirwa na Israel. Ni mwezi mmoja hii leo tangu wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas warushe makombora ya Israeli na kuua watu 1400 huku wakishikilia wengine mateka 240, kitendo ambacho kilifanya jeshi la Israeli nalo kujibu mashambulizi ambayo yameua zaidi ya watu 9500. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayohusika na misaada ya kiutu yanataka kupatikana kwa njia ya kufikisha misaada kwa wahitaji huko Gaza, wakisema watu wanakufa na walio hai wana kiwewe, hakuna dawa, maji na chakula, ili hali upande wa Israeli nako watu wana hofu, wana kiwewe na majonzi kwa wapendwa wao kuendelea kushikiliwa mateka na Hamas. Kwingineko nchini Sudan, vita iliyoibuka mwezi Aprili mwaka huu bila onyo lolote imegeuza nyumba za raia kwa makaburi, nyumba ambazo zamani kulishamiri amani. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema mapigano sasa yamegubikwa na vitendo vya ukatili na ni aibu vitendo vya ukatili vilivyofanyika jimboni Darfur miaka 20 iliyopita vinaweza kutokea tena. Na nimalizie na ripoti ya mwaka huu ya shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO kuhusu mwelekeo wa kifua kikuu au TB duniani. Ripoti inaonyesha kuimarika kwa huduma za uchunguzi na tiba dhidi ya TB duniani kote kwa mwaka 2022. WHO inasema hatua hiyo inatia moyo kuwa mwelekeo unabadilika baada ya COVID-19 kuvuruga huduma dhidi ya TB. Kwako Arnold.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye katika mashinani utamsikia Viola Cheptoo Lagat, mwanariadha huyu wa kulipwa kutoka Kenya, na ushauri kwa vijana. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mwaka huu wa 2023 tarehe 24 mwezi Oktoba, Umoja wa Mataifa umetimiza miaka 78 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945 huko San Francisco nchini Marekani. Chata ya kuanzisha umoja huu inaupatia majukumu makuu manne ambayo ni kuendeleza amani na usalama duniani, kusongesha uhusiano wa kirafiki baina ya nchi, kufanikisha ushirikiano wa kimataifa na kuwa kitovu cha kuratibu vitendo vya mataifa. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Umoja wa Mataifa ulikuwa na siku 5 za maadhimisho ya kuanzia tarehe 23 hadi 27 Oktoba kwenye mji mkuu. Byobe Malenga, mwandishi wetu katika taifa hilo la maziwa makuu, ndio alikuwa shuhuda wetu wa nini kilifanyika.
Mji wa Kinshasa ndio ulipokea wajumbe mbalimbali wa mashirika ya Umoja wa Mataifa katika hafla hiyo iliyofanyika ndani ya ukumbi wa mikutano wa Boboto.
Kwa siku 7 mfululizo, sherehe za wiki za Umoja wa Mataifa nchini DRC zilisheheni shughuli mbalimbali ikiwemo maonyesho ya yale mashirika ya umoja huo yanafanya shughuli zao nchini humu pamoja na mijadala. Bwana Joseph Makamba, afisa mawasiliano wa Umoja wa Mataifa, anataja hapa lengo za shughuli hizo.
La Semaine des Nations Unies, c'est
Huu ndio mwelekeo ambao tulitaka kutoa kama kikundi cha mawasiliano kwa maadhimisho ya miaka 78 ya Umoja wa Mataifa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika ngazi ya kikundi chetu tulikubali kupanga shughuli kwa muda wa siku 5, siku 5 za juma, ili kuangazia idadi fulani ya mada mulika hatua ya kila siku ya Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hivyo, lengo la shughuli hii ya wiki ya Umoja wa Mataifa ni kuwasiliana iwezekanavyo kuhusu kile ambacho Umoja wa Mataifa unafanya katika kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia mada tofauti zikiwemo haki za binadamu, amani, utulivu, elimu, afya, misaada ya kibinadamu, maswala ya unyanyasaji wa kijinsia, mazingira, maswala ya kutokomeza umaskini na mambo mengine yote yanayohusiana na haki za kila siku na kazi za kila siku za Umoja wa Mataifa.
tous les autres aspects liés au travail quotidien des Nations Unies.
Aidha, ameongeza kuwa lengo kuu sio tu kusikiliza raia, lakini pia kuwapa nafasi ya kujieleza kwa kile wanachokijua kuhusu kazi za Umoja wa Mataifa nchini Kongo, na anaamini kuwa hii ni nafasi ya ukaribu kati ya raia wa Kongo na Umoja wa Mataifa.
Bref, l'objectif, c'est à la fois écouter
Lengo ni kusikiliza pia watu, lakini zaidi ya yote kuwasiliana kuhusu Umoja wa Mataifa ili tuweze zaidi ya yote kufikisha ujumbe wa Umoja wa Mataifa kwa ujumla. Tuko katika mazingira ya mpito na kujiondoa kwa MONUSCO. Fursa hii pia ni muhimu kwetu kwa sababu tunapaswa kuwadhihirishia Wakongo ya kwamba Umoja wa Mataifa uko nje ya MONUSCO. MONUSCO ni ujumbe unaofika mwisho, lakini mfumo utaendelea kupitia mashirika tofauti ambayo yanatumika katika maeneo haya. Kwa hivyo, kwa kweli ni fursa ya kujenga imani zaidi na pia kuleta ukaribu wa Umoja wa Mataifa karibu na watu.
et aussi rapprocher davantage les Nations Unies de la population.
Baada ya mijadala iliyogubikwa na maswali na majibu kutoka maafisa wa mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa na washiriki, wanazuoni walionyesha furaha yao kama wanavyosema baadhi yao hapa.
Nous avons vraiment apprécié la communication des Nations
Tunafurahia sana namna ya mawasiliano ya Umoja wa Mataifa na wadau wengine katika sherehe hizi katika kuboresha maisha ya raia.
Donc, à travers cette journée, nous avons eu à communiquer, à savoir, à connaître
Kupitia siku hii, tumepata nafasi ya kujua mbinu ambazo Umoja wa Mataifa unatumia ili kuboresha maisha ya raia. Ndiyo naweza kusema.
en ces termes-là, et aussi de la stratégie, la vulgarisation
Na pia mbinu ya taifa ya kupambana na kuhamasisha watu ili kupambana na vitendo vya ubakaji na unyanyasaji, kwa sababu watu wengi hawajui nini ndicho kinaandikwa katika mpango huo wa kitaifa, na ni muhimu kwa Umoja wa Mataifa kuhamasisha watu ili wakati unakuwa manusura uweze kujitokeza bila wasiwasi na uoga.
des cas de VBG puissent facilement dénoncer et dénoncer sans crainte et sans peur.
Ce que j'ai retenu par rapport à les actions et les agences de la
Nilichokijua kuhusu miradi ya mashirika ya Umoja wa Mataifa hapa DRC ni kwamba kazi zao zina manufaa kwa jamii.
réalisation.
Mfano, shirika la wanawake la UN Women linafanya kazi mwanamke ajitegemee kiuchumi na pia majukumu ya mwanamke katika ngazi ya uamuzi. Kuna pia mfuko wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya jamii unaofanya kazi kwa ajili ya kupambana dhidi ya unyanyasaji. Tumeona maonyesho na tumeelewa kuhusu kazi zao.
Et là, nous venons d'assister les expositions, nous venons d'apprendre les réalisations sur terrain.
Kulikuwepo pia na maonyesho ya mambo mbalimbali ambayo Umoja wa Mataifa unatekeleza nchini DRC. Bwana Stefan Kabanga anadhani kwamba Umoja wa Mataifa ni lazima uendeleze kazi hii, hasa wakati huu ambapo habari za uzushi zinaandama Umoja wa Mataifa.
Excellente et louable de toujours
Ni mpango mzuri na wenye kushukuriwa kwa kuwa unafanya vitu kama hivi ambavyo vinaleta pamoja raia wa DRC na Umoja wa Mataifa.
créer ce genre d'initiatives, ces initiatives qui rapprochent la population et les agences. Ça aide la population à comprendre de plus près chaque agence, qu'est-ce que chaque agence.
Inasaidia raia kuelewa kwa ukaribu nini kila shirika la Umoja wa Mataifa linafanya nchini mwao.
C'est des initiatives qui doivent Se faire non seulement dans le cadre de la journée internationale des Nations Unies, mais qui peut se faire plusieurs fois dans d'autres contrées, dans d'autres villes, dans d'autres communes, dans d'autres rues, pour essayer de créer ces liens, ce rapprochement entre la population et les Nations Unies, surtout dans cette période où nous sommes en train de lutter contre la désinformation.
Mipango kama hii lazima ifanyike sio tu katika siku za kimataifa za Umoja wa Mataifa tu, lakini pia zinaweza kufanyika kila wakati kwa mahali tofauti, hasa vijijini, ili kuweka ukaribu kati ya jamii na Umoja wa Mataifa, hasa katika kipindi hiki ambacho tunapambana dhidi ya taarifa za uongo na potofu ambazo zinaandama Umoja wa Mataifa.
Je pense que ces genres d'activités sont aussi des apports pour cette lutte contre la désinformation qui tourne autour des Nations Unies.
Sherehe za wiki ya Umoja wa Mataifa zilifanyika katika ukumbi wa Centre Boboto jijini Kinshasa na zilihudhuriwa na watu zaidi ya 500 kutoka tabaka mbalimbali. Byobe Malenga, UN News, Kinshasa, DRC.
Shukran sana Byobe Malenga kwa mada hiyo na heko Umoja wa Mataifa. Na sasa ni mashinani. Viola Cheptoo Lagat, mwanariadha wa kulipwa kutoka Kenya, ambaye juzi Jumapili alishiriki mbio za marathon za New York hapa Marekani na kushika nafasi ya 6, ana ujumbe kwa vijana wanaotaka kufuata nyayo zake. Ikumbukwe kuwa Viola aliwakilisha Kenya kwenye mashindano ya Olympic nchini Brazil mwaka 2016.
Kitu kubwa sana ningependa kuona kwa mimi kupitia mbio yangu hii ya marathon ni talanta yangu kuwa hamasa kubwa kwa wasichana wadogo ambao wako kule nyumbani wanatuangalia kwa televisheni na wanatamani kufikia mahali nimefika. Kwa hivyo ningependa kuwa ule mtu ambaye wanataka kufuata nyayo zangu ili wafikie hapa kwenye niko. Watie bidii kwa kila jambo muhimu. Tafadhali kwa wasichana wetu, soma. Hiyo ni kitu muhimu sana ningependa kusema. Ukisoma pia kuna nafasi nyingi sana. Kwa mfano kuna scholarship huku Marekani ambayo kama mimi nilipata na niliendelea tu na mbio yangu. Kwa hivyo kwa wasichana wadogo usione ni lazima tu ufikie kukuwa mkimbiaji ambaye analipwa. Kuna pia unaweza pata shule inakupatia scholarship, unaenda kusoma, wanalipa kila kitu, na ukimaliza kusoma unaweza endelea kukimbia na utafikia tu mahali nimefika. Kwa hivyo tu muhimu, tia bidii na usiache masomo, kwa sababu wasichana wetu ambao tunaona kuwa wanapatana na hii shida ya dhuluma za kijinsia, wengi hawajasoma. Masomo pia kwa msichana ni kitu muhimu, ama vijana wetu, kwa sababu wakati umesoma, umetoka huku nje, fikra zako inabadilika kabisa. Na hivyo unaweza kufanya maamuzi ambayo ni muhimu kwa maisha yako kwa njia iliyo mzuri zaidi.
Shukrani sana Viola kwa ujumbe huo mahususi kwa vijana na kila laheri katika kutimiza ndoto zako. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa mada nyingine. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN katika Play Store na Apple Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Mimi ni Arnold Kayanda, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.